Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana. Hii ni E-Trending, story kubwa ambayo tuko nayo leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022.
Yep.
Ni hii breaking news ya akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz kuondolewa na YouTube wao wenyewe.
Yes. First time ilikuwa imedukuliwa, eh?
Ya, ilikuwa imedukuliwa ikarudishwa.
Ikarudishwa. This time around imeondolewa kabisa kwenye nini.
Yes, na imeondolewa na YouTube wenyewe.
Okay.
Unajua kuna ile video kuwa terminated, lakini pia kuna kitu kinaitwa video kuhakiwa. Umeelewa? Yaani mtu anaihaki ile akaunti yako.
Ah.
Sasa hii YouTube wenyewe wameterminate hii akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz.
Ah. Na sababu kabisa ambazo zinasababishaga YouTube wafanye hicho kitu na kwa nini?
Sababu kuu? Unajua ukiviolate sheria za YouTube kinachokuja kutokea ndio hicho.
Mm. Okay.
Lakini kama ambavyo mara ya kwanza nilikuwa nimekuambia Lanka kwamba kile ambacho alikuwa amekifanya haka, alikuwa anatengeneza mazingira haya ambayo YouTube wamefanya sasa.
Yep.
Umeelewa?
Kwenda kustream live vitu ambavyo haviruhusiwi.
Yes, ku stream live vitu ambavyo YouTube wenyewe hawavitaki, hawaviruhusu hivyo vitu.
Yeah. Ah.
So haka amefanya hivyo, amestream vitu ambavyo YouTube hawavitaki, na ingewezekana kuwa terminated that day ambayo alikuwa amestream live. Lakini tumeona alifanikiwa kulicommand hilo swala na hawakuweza kuihack.
Yes.
Lakini sasa hivi YouTube wameiondoa kabisa, account imekuwa terminated na video zote za Diamond Platnumz hazipo pamoja na subscribe.
Hazipo.
Yaani account kwa ujumla hauwezi ukaiona tena.
Ah, haipo. Hata ukiingia kwenye bio yake pale Instagram, kwenye ile list ya apps ambayo ameziweka kwenye linki pale, YouTube si ipo, lakini ukiibonyeza ikienda kule hamna account ambayo inaonekana.
Yeah. Yeah.
Very sad.
Of course, kama utakuwa na linki ya wimbo wote wa Diamond Platnumz au video yote ambayo ilikuwa kwenye channel ya YouTube ya Diamond Platnumz, utakutana na maneno haya: video unavailable.
Ah.
This video is no longer available because the YouTube account associated with this video has been terminated.
Okay.
Umeelewa? Yaani kwamba anakuambia kwamba video hiyo unayohitaji wewe kuiona haipo, haipatikani kwa sasa, na ni kwa sababu account ambayo ina hiyo video yako imekuwa terminated, yani imeondolewa kwenye ukurasa wa kwenye mtandao wa YouTube kwa ujumla.
Imepost hiyo video, yeah. Yes.
So imekuwa ni habari mbaya sana. Hii ni habari mbaya sana kwa muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu jinsi ambavyo akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz imeweka rekodi nyingi sana kwenye muziki kwa ujumla.
Yeah, of course. Ana viewers bilioni 1 mzee.
Bilioni 1 na milioni 500 zaidi.
Anaongoza.
Umeelewa?
Anaongoza mzee.
Ana subscribers milioni 600.5 anao.
Yep.
Umeelewa? So ni hasara kubwa sana ambayo Diamond Platnumz anaenda kuiface sasa hivi, na naamini kabisa hili swala linatibika na linaweza kurudi, yani kurudi na rudi.
Uwezekano Rick, wewe ni mtaalamu kidogo wa masuala ya YouTube, eh?
Yeah.
Process za kufanya mpaka account irudi ya YouTube inakuwaje kwaje?
Account ya YouTube ya ili iweze kurudi au?
Yeah, ili iweze kurudi kama iko terminated kama hivi.
Mfano kama hawa jamaa kwa hiki ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, naweza kukiassociate zaidi na kile ambacho kilitokea nyuma kama ambavyo nimekuambia.
Yep. Yeah.
Sawa, video ya Diamond Platnumz, account ya YouTube ya Diamond Platnumz ilidukuliwa.
Yeah, account, yeah.
Na ilivyodukuliwa walianza ku streams vitu ambavyo YouTube hawaviruhusu, masuala ya Bitcoin, masuala nini, wanaona kama vile ni wizi, watu wanaiba mitandaoni, na wengi wameshapokea kesi za kuibiwa kupitia njia hizi.
Wakaanza kustream vitu ambavyo haviruhusiwi. Yes. Yes.
Sio, umeelewa?
Yes.
Na wao wana tabia, wana haki account ambazo za watu ambao wanafahamika na wana nguvu. Umeelewa? So YouTube anachokifanya na terminate ile account. Kwa hiyo Diamond anaweza kwenda kuiripoti hii kwamba hawa jamaa walikuwa wamenihack, kuhijack, umeelewa?
Wali ni hack, yeah.
Wamemhack, alafu mwisho siku wameweza kustream hivyo vitu. So kurudi inarudi kwa asilimia kubwa endapo sababu kuu ikiwa ni hii ambayo nimekuambia hapo ya mtu kustream vitu ambavyo YouTube hawavitaki.
Yes.
Tambua kwamba yule mtu wakati ana stream haikuwa willing ya Diamond Platnumz kustream vile vitu.
Ah. Yes, sure.
Umeelewa? So Diamond Platnumz ana probability kubwa sana hii account kurudi. Inaweza kutake time hata siku mbili, sometimes siku tatu, hasa itategemea.
Lakini inarudi.
Kama pengine kwa kuna sababu nyingine ya pembeni huko imekuwaje, hatufahamu. Lakini kile ambacho mimi nakifahamu kuhusiana na YouTube kwamba hii account inarudi kabisa endapo watafuatilia, na naamini watafuatilia vizuri na kutoa report. Unajua watu kama hawa kina Diamond Platnumz wanasimamiwa na makampuni makubwa sana ambayo yana direct contact na YouTube.
Yeah, sure. Tumeona hata ubia wa YouTube na Diamond sio mbaya sana.
Yes. Na alishawahi kutembelea kule, lakini pia kwa fund ambayo yuko nao Diamond Platnumz anaweza pia wa kwenda hata HQ za YouTube wenyewe kule, na akaambia bana, video yangu, account yangu imekuwa hivi na hivi na hivi, na mwisho siku akairudisha.
Tumeona yeah. Yep.
Japokuwa haya mambo hata kupitia mitandaoni pia inaweza kushughulikiwa, lakini kulitilia uzito kwa sababu ya thamani ya YouTube channel ya Diamond Platnumz, anaweza kwenda yeye mwenyewe Marekani pale na mwisho siku akasolve faster tu na akajua kabisa kwamba hii account ilifanywa hivyo.
Yes.
Lakini kama atakuwa aliviolate kutokana na sababu zake yeye mwenyewe Diamond Platnumz, hapo hamnaga msamaha, kwa sababu kuna akaunti nyingi kubwa sana ambazo tayari zimeshakuwa terminated.
Yeye mwenyewe binafsi, yeah. Kurudi haiwezekani. Zimeshakuwa terminated, yeah.
Yes, kama hivi ambacho kimetokea kwa Diamond Platnumz, zimekuwa terminated na mwisho siku hazikurudi tena kwa sababu walivunja sheria za YouTube. So hii ni bad news sana Lanka.
Sema yani da hivi Kwa asilimia, mimi nahisi kwa asilimia 30 au 40 ya pato la Diamond inatoka YouTube.
Hapana.
Haiwezekani.
Japokuwa kwa asilimia yake linachangia, naweza nikasema hivyo.
Yaani linachangia kiasi kikubwa mzee.
Inachangia kwa asilimia kubwa sana. Inachangia pia kwa upande mmoja, lakini bado mimi siangalii zaidi kwenye pesa. Mimi naangalia zaidi kwa namna ambavyo YouTube ilivyokuwa ina brand Diamond Platnumz na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla.
Kwenye ukubwa wa YouTube. Yes, sure. Tumeona records nyingi anazivunja kupitia YouTube.
Yeah, alianza kupata views bilioni hawa hata kipindi kina Davido bado najua.
Davido ukiangalia kwenye ile list anashika namba ngapi sijui huko.
Yeah. Lakini Diamond Platnumz yeah.
Wizkid anashika mbali. Huyu ambaye anamfuata wa pili mwenyewe ana 800 sijui na.
Umeelewa? So aliweza kuweka rekodi ya nchi kutoka nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na views wengi kufikisha bilioni 1.
Yeah.
Umeelewa? So hiyo ni rekodi kubwa na ambayo imekuwa ikimbeba Diamond Platnumz siku zote. Kwa hiyo kutokea kile ambacho kimetokea sasa ni pengo kubwa sana.
Yes.
Na ukiangalia channel ya YouTube ya Diamond Platnumz ilikuwa na video zaidi ya 700.
Yeah.
Unaweza kuona kwamba ni loss ya kiasi gani ambayo Diamond Platnumz ameipata ndani ya muda mfupi, kwa sababu wakati huu muda YouTube channel imehakiwa, naamini kabisa kuna vitu vingi ambavyo anavikosa.
Yeah.
Kuna pesa zinapita hapa Diamond Platnumz hazipati.
Yeah, of course kuna mikwanja humo inapita pembeni sasa hivi.
Yeah, kuna ngoma kama ya Wanda mpaka sasa hivi inafanya vizuri, umeelewa?
Wanda ambayo yeah. Na watu wanazidi kuitazama pia YouTube.
Yeah, watu wanazidi kuitazama. So ukipiga hesabu kwa Diamond kwa siku, naamini anaweza kafikisha views hata milioni 1 kwa siku.
Yes.
Umeelewa? Milioni 1 hata 500,000 anafikisha kwa siku moja. Yaani kwa 500,000 kwenda mbele anafikisha, anapata how views.
Yeah.
So mtu ambaye anapata viewership ya namna hii kuanzia milioni 1 kwa siku, alafu mwisho wa siku inakuwa terminated, sio poa.
Alafu imekuwa terminated kwa masaa haya machache. Yeah, sure.
Yani anapoteza pesa nyingi sana. So akikaa kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, ni hasara kubwa sana kwa ameipata hapa.
Haingizi chochote, yeah, viewers hawapatikani, humo inakuwa ni hasara kubwa sana of course.
Yes, bana, ndo iko nikasema ni wajuzi hapa na familia wa Rick Media bana. Kiuhalisia nataka wao pia wa share hisia zao kwa kile ambacho kimetokea. Hii ni exclusive kabisa na tumeweza kuipata bwana kuhusiana na hii account ya YouTube Diamond Platnumz.
Yep.
Wameichokonoa mara ya kwanza, wakafanikiwa kuihack, wakaweka unlist video zote zikawa hazionekani, wakabadilisha mpaka jina la account ya YouTube, mpaka profile wakabadilisha, kila kitu kilibadilishwa kwenye account ya YouTube ya Diamond Platnumz.
Yes. Paka profile.
Lakini mwisho wa siku kina Kim Kiando na timu nzima ya IT ya Diamond Platnumz wakaweza kusolve, wakairudisha tena account ya YouTube.
Wakaipambania, yeah.
Lakini baada ya kurudi sasa hivi tunaona tena inatokea account inakuwa terminated kabisa.
Yaani sasa hivi imefutwa kabisa, yeah.
Yani sasa unajua haionekani kabisa hata kwa jina lingine. Yani imekuwa terminated, haipo kabisa na huwezi kuaccess video yote ya Diamond Platnumz.
Yeah.
So hii ni bad news kwa muziki wa Bongo Flava, bad mood, bad news kwa muziki wa Afrika kwa ujumla.
Yes.
Na naamini hii michezo bwana inafanya na wapinzani bwana.
Yes, sure.
Simaanishi kwamba ni wapinzani wa muziki wa hapa Tanzania.
Hata wa nje.
Mimi namaanisha wa nje. Yani sio rahisi.
Kwa sababu gani Ricky?
Kwa sababu gani? Najua Lanka kwa ndani naamini kabisa sisi upinzani wetu upo kwenye mdomo tu, ila hauko hivi ambavyo umefika sasa, umeelewa?
Yes na yeah, sure.
Na naamini hakuna mwenye uwezo wa kufanya michezo kama hiyo. So naamini kilichotokea hapa ni mambo tu, ni mambo ya kibiashara tu yanafanyika ya kimataifa, naweza nikasema hivyo, wivu wa hapa na pale.
Okay. Kwa ndo kimataifa. Yeah.
Bando hivyo ni mambo nikujuze hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lanka Ting. Kikubwa zaidi ndio hivyo, account ya YouTube ya Diamond Platnumz imekuwa terminated, na tutaendelea kupa update kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na issue hii nzima. Bye bye.